Clara Anderson alikuwa mjakazi katika jiji la San Francisco. Clara huyu alikuwa ni mpole, mwaminifu, aliyekuwa mchapakazi sana. Siku moja baada ya kuwa mtendakazi, mjakazi katika mwajiri wake kwa miaka 15, yeye alitoweka ghafla. Mwajiri wake hakujua alipokwenda. Alikuwa tu kama mtu aliyetokomea kwa haraka tu machoni pa watu. Baada ya siku kadhaa za kumtafuta, idara ya jiji ya ustawi wa jamii ikampata. Kumbe Clara alikuwa katika mgomo wa kutokula mpaka afe nje kidogo katika milima ya San Francisco. Alilia akisema, "Nataka kufa, nataka kufa, niacheni, niacheni." Wakati mwandishi wa habari alipomkuta na kumhoji Clara, Clara alisema, "Tazama, hakuna anayenijali. Mimi ni mmoja tu kati ya wajakazi maelfu wanaotenda kazi za kinyonge kama mimi. Maisha yangu hayana thamani. Sina ndugu wa karibu, sina jamaa, sina mtu yeyote wa karibu wa kunisaidia, sina marafiki. Mimi ni mpweke kiasi kwamba sihitaji kabisa kuishi. Hakuna ninayemdhani kuwa wa karibu nami. Sina ninayeweza kuzungumza naye. Sina ninayeweza kufungua kinywa changu kueleza shida zangu, matatizo yangu kwake. Hivyo niacheni tu nife, niacheni tu nife, kwa sababu hakuna yeyote anayenijali. Hakuna anayenijali ndicho kilio cha watu wengi, wanaume na wanawake, katika sayari hii iliyo na upweke mkubwa. Hivi karibuni katika utafiti wa swali lipi ambalo ungemuuliza Mungu kama angekuwepo mbele yako, watu wengi walionekana wakiwa na swali hili kwamba je, Mungu unanijali? Je, Mungu unanijali? Yesu Kristo akiwa anazungumza na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 13 fungu la 27 alisema, watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea wakamwambia, "Mheshimiwa, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako. Sasa magugu yametoka wapi?" Walitaka kujua magugu yalitokea wapi. Katika fungu la Mathayo 13 fungu la 27 mwishoni, Yesu akawaambia, mpanzi wa zile mbegu nzuri ni mwana wa mtu. Lile shamba ni ulimwengu. Zile mbegu nzuri ni watu wale ambao ufalme wa mbinguni ni wao, lakini yale magugu ni wale watu wenye mwovu. Adui aliyepanda yale magugu ni Ibilisi. Siku zote Mungu anahitaji mambo mazuri katika maisha yetu, lakini yale mambo mabaya ambayo yanakuja kutukumba, shetani anayaleta katika maisha yetu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu yaje ili atufanye tuwe imara. Mungu anakujali, hahitaji uteseke, anahitaji uwe imara, uwe salama na hatimaye ufike mbinguni. Amua sasa kuhakikisha kwamba unafanya juhudi zako za kuwa karibu na Mungu, kwani yeye anakujali. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.